Wapendwa Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi ya juma la pili mwaka C wa Kanisa, tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Leo tunafanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Somo la kwanza ni la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8, na somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo ndani ya nyumba hii. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihameame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaoingia, Wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu, wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana. Wazo kuu kutokana na Injili yetu ya leo ni wajibu wetu kuombea miito mitakatifu. Katika Injili ya leo, wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kutafakari juu ya wajibu wetu kuombea miito mitakatifu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa wajibu huu anapotuambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Luka sura ya 10 aya ya 2. Kwa maneno haya, wapendwa taifa la Mungu, tujiulize, je, huwa tunaombea miito? Au ni mara ngapi tumesali kuombea ufanisi wa kazi ya kueneza Injili ulimwenguni? Mara nyingi huwa tunajikuta tunasali juu ya yale mambo ambayo ni muhimu kwetu kwa wakati fulani, kama vile mme au mke kumwombea mwenzi wake, mzazi kumwombea watoto, au tunaomba ili tupate afya njema pale tunapokuwa tunaumwa. Yaani tunakuwa tunasali juu ya mambo yetu binafsi. Swali muhimu ni kwamba wokovu au mavuno ya Bwana huwa anatugusa kiasi cha kuweza kuomba ili yafanikiwe. Wapendwa taifa la Mungu, hatuna budi kusali au kuomba ili tupate watendakazi watakatifu katika shamba la Bwana, ili kupitia kazi na mifano ya maisha yao mapenzi ya Mungu yatimizwe na ufalme wake ufike. Jambo hili aliligusia Bwana wetu Yesu Kristo alipotufundisha namna ya kusali. Alisema tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Mathayo sura ya 6 aya 9 hadi ya 13. Hii ni sehemu ya mwanzo wa hiyo sala ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutuonesha kwamba kipaumbele chetu katika sala kiwe kumpa Mungu sifa na utukufu katika kuutafuta ufalme wake na kutimiza mapenzi yake. Ndipo baada ya hili anatueleza kuwa tunaweza kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi kama vile mkate wetu wa kila siku, msamaha na kutuepusha na nafasi za vishawishi ambavyo vinatuingiza dhambini. Katika kutimiza mapenzi ya Mungu, wapendwa taifa la Mungu, Injili hii inatualika tuombee miito mitakatifu ili tupate wahudumu au wachungaji wa kutosha na watakatifu ambao wataweza kuwakusanya na kuwaelekeza kondoo waweze kuisikia sauti ya mchungaji mkuu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia katika Injili hii tunakumbushwa juu ya wajibu wetu kwa wachungaji tuliopewa, wajibu wa kushirikiana nao katika kazi yao ya kuinjilisha na kuutangaza ufalme wa Mungu, wajibu wa kuwasikiliza kile wanachotufundisha, wajibu wa kuwahudumia na zaidi sana kuombea katika utume wao. Tumesikia katika Injili Yesu anapowatuma wale 70 anawapa maelezo ya pekee kabisa kwamba wasichukue mfuko wala mkoba wala viatu. Luka sura ya 10 aya ya 4. Kwa hili alimaanisha kwamba waende wakiwa wepesi kabisa na mambo machache ambayo yatawasaidia kufanya kile walichotumwa bila kubugudhiwa na mambo mengine, ili wawe makini kwa kazi yao ya uinjilishaji. Wapendwa taifa la Mungu, wanafunzi hawa wanakuja au tayari wameshatumwa kwetu ili watuhudumie na kutuinjilisha. Kwa hiyo basi, tunahimizwa kuwapokea, kukaa nao na kuwatengenezea mazingira stahiki kwa ajili ya kufanya vizuri kazi hiyo ya Bwana ya kuwachunga kondoo wake. Na tunapowapokea tujue kuwa tunakuwa tumejistahilisha kupata zile baraka walizokuja nazo. Kama tulivyosikia katika Injili, tunapowapokea amani inakaa nasi, yaani Kristo ambaye ndiye mfalme wa amani anakaa pamoja nasi. Wagonjwa watapona na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo tuishi nao tukiwasaidia ili utume wao uweze kufanikiwa, na mwisho wa yote Mungu atukuzwe, pia aimidiwe, na hao wanaohubiriwa waweze kurithi ufalme wake. Watakatifu Timotheo na Tito maaskofu ambao tunafanya kumbukumbu yao leo, walikuwa ni matunda ya kazi ya uinjilishaji walioifanya watakatifu Petro na Paulo mitume. Katika historia ya maisha yao, watakatifu hawa wote walizaliwa katika familia za kipagani, lakini baada ya kuipokea Injili waliongoka na kuishika imani ya kweli, nao pia wakaihubiri. Hivyo basi, wapendwa taifa la Mungu, nihitimishe kwa kusema tumwombe Mungu aongeze miito mitakatifu katika kanisa, Hasa hasa wito wa upadre. Tuwaombee pia vijana ambao wanajisikia kuitwa kumtumikia Bwana kwa maisha ya wakfu, waongezeke na Bwana azidi kuwaimarisha katika nia hiyo, ili hatimaye waweze kuifikia altare ya Bwana, wamtumikie kwa utakatifu na kuutangaza ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Fratellino St. Mwemezi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.